Kwa makadirio tukifanya kwa miaka 3 tungeweza kupeleka watu wengi zaidi katika eneo lile. Kwa kweli, kwa upande wa idadi ya watu ambao wanataka kuhama kwamba ni kwa hiari, utaratibu uliopo ni kwamba serikali imesema wale wanaotaka kuhama kwa hiari waweze kuhama, lakini haijatoa ufafanuzi kwamba kwa yule ambaye hataki kuhama nini kitakachofanyika. Sababu kati ya maoni yaliyokuwepo ni kupunguza idadi ya watu, lakini sisi kama wahifadhi tungependa watu wengi mle ndani waondoke, kwa sababu licha haya ambayo nimezungumza, kuna changamoto nyingine ambazo sikuzisema awali. Like, kwa mfano kuna wenzetu wa NBS walifanya sensa katika ile eneo. Kati ya vitu walivyovibaini ni kwamba ile eneo lina umaskini wa hali ya juu na pia lina kiasi kikubwa cha kutojua kusoma na kuandika, kwa maana illiteracy level iko kwenye asilimia 64. Sasa kati ya sababu ambazo zinasababisha watu hawa wasiende shule watoto ni kutokana na mazingira ya hifadhini. Sio rahisi mtoto atoke asubuhi saa 12 awahi kwenda shuleni. Kuna wanyama wakali wengi. Na wakati wa kurudi vivyo hivyo, huwezi kuchelewa kusema urudi jioni, wanyama wakali wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo kunakuwa na ule uoga wa wananchi kwenda kwenye hizi shughuli za kielimu. Hiyo kinafanya watoto wasiwe na uwezo wa kusoma na kuandika. Hali kadhalika kutokana na shughuli mle ndani kutokuwa rafiki, kutokana na wanyama pori, wale watu wanaenda kuchunga wanapata athari sana za kuvamiwa, kushambuliwa na wakati mwingine kuuawa na wanyama wakali wanaoishi katika maeneo yale. Kwa hiyo ukiangalia hizi athari kwa vyote vile, unaona eneo lenye wanyama wakali kama hao sio eneo salama sana kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo sisi kama wahifadhi tungependa ikiwezekana watoto wakae kwenye maeneo ambayo ni salama, wanaweza kufanya shughuli zao kwa uhuru kama ambavyo waliomba kwenye mapendekezo ya tume ambayo niliyasema. Kwa hiyo tunachoendelea kufanya ni kuwashawishi wananchi waweze kuondoka kwa hiari, na mwitikio ni mkubwa. Tulianza na wachache, lakini unaona kufikia sasa katika kipindi cha miezi 2 tu tumeshafikisha kaya 757 ambazo zinaomba kuhama kwa hiari. Na hii kwa nini zinaenda, naweza kusema kwa kasi hii, labda unaweza kuona kama ndogo, ni kwamba lazima tuwe na watumishi kutoka Wizara ya Maliasili, Wizara ya Ardhi na wizara nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini, kuongea nao, kufanya tathmini. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linakuwa ni la muda mrefu, haliwezi kwenda haraka kiasi hicho, ndio maana tuna kasi ndogo.